Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Eti ni kweli Harmonize amemtukana Diamond Platnumz? Ah, jamani, mbona mimi sijaona hiyo? Na vipi Wasafi Festival? Wabongo sana na maneno. E bwana, story kamili ni kwamba hakuna tusi lolote kati ya Harmonize kwa Diamond Platnumz na hakuna kejeli yoyote ile kati ya Wasafi Festival na Harmonize. Ni maneno na yanasambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, but in a reality way hakuna lolote lile. By the way, story kamili imeanza namna ambavyo Harmonize watu walikuwa wanamzungumzia na masuala ya Wasafi Festival. Watu walikuwa wanasema kwamba Harmonize ameamua kumkejeli Diamond Platnumz mara baada ya Diamond Platnumz kujiachia mbele za watu na kuambia kwamba anatamani sana kuzungumza na Konde Boy kwa sababu Konde Boy ni mtoto wa WCB, apinge akatae, afanye anavyojua yeye, he is right there. Yani kwa mbinde ama kwa kutaka bado ataendelea kuwa mtoto wa WCB. How is this thing really? Oh yeah, ni kweli. Yani juzi nilikuwa nasikiliza exclusive interview ambayo moja kati ya mameneja wazuri kabisa wa Harmonize alikuwa anaifanya na moja kati ya watangazaji wakati wanazindua Uno. Ilikuwa ni moja kati ya stage moja kubwa zaidi pale Mbagala Zakhem, kwa wale ambao mliweza kuona kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini pia kama hujaona, basi kupitia ndani ya HBTV hapo, ukiangalia video ambazo ziko chini hapo, utaona video ambayo inamuonesha Harmonize akiwa amelifanya balaa lake zito la namna yake pia ndani ya Zakhem, Mbagala Zakhem Stadium, ambapo alikuwa anatengeneza tamasha ambalo lilihudhuriwa na watu wengi sana, wengi wengi mno. Sasa mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kusema kwamba yeye kwa upande wake anatamani kumwona Harmonize akiwa pale na meneja wake akithibitisha hilo kwamba Harmonize ni mtoto wa WCB, basi watu wengi sana waliweza, nimesema sana wengi sana waliweza kuingiwa na ile washawasha kuhitaji kumwona Harmonize ndani ya Wasafi Festival 19 ambayo itafanyika Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Itakuwa ni mnamo siku ya Jumamosi. Ya usipange ukosa kama una mpango wa kwenda hapo. So watu walitegemea hivyo, lakini pia hakumtaja tu Harmonize, aliweza kumtaja pia mfalme wa mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, mzee wa Yeah. Ni mmoja kati ya waimbaji ambao wana sauti za kipekee. Yaani nchini Tanzania, tukiacha masuala ya utimu na vitu vingine, Alikiba anakuwa ni moja kati ya wasanii ambao wana sauti tamu sana. Nadhani warembo wangu ambao wametune in hapa ndani ya HBTV right now, mnaweza mkaniambia pia kwa upande wenu ni msanii gani ambaye mnamappreciate zaidi mkiachana na Alikiba mwenye sauti tamu. Wengi ambao mimi personally nimekutana nao wanakuambia Alikiba ni msanii pekee Tanzania ambaye amejaliwa kuwa na sauti tamu. Yaani achana tu na kutengeneza mziki mzuri, bali ni msanii mwenye sauti tamu. Diamond Platnumz ni msanii mwenye sauti tamu pia na ujuzi wa hali ya juu, na wengine wengi pia wanao uwezo wao wa kibinafsi zaidi. Has_billion, that is my name. Sasa naomba nikusogeze kwenye kila ambacho kimefanyika. Yo, watu wangu wa TZ, Konde Boy, Konde Jeshi atakuwa Lounge Shinyanga mnamo tarehe 9 ya mwezi wa 11 2019. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Harmonize ameamua kufanya. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo pia watu hawakutegemea kwamba vingeweza kuwa majibu, kwa sababu most of the people were waiting Harmonize ku accept kile ambacho kitafanyika, ya kwamba atakuwa ni moja kati ya watu ambao watashiriki ndani ya Wasafi Festival, lakini Harmonize ametupilia mbali Wasafi Festival, wabaki nayo wenyewe. Yeye anaelekea Shinyanga na anategemea kwenda kupiga show ambayo ameiandaa mahususi kabisa kwa ajili ya kumingizia pesa kwa namna moja ama nyingine. So ni moja kati ya majibu ambayo watu hawakutegemea, lakini Harmonize ameyatoa, and that is needing no more story. Yani hivi alivyoongea ndo ameshaongea, story zingine It is upon to you. Na moja kati pia vitu ambavyo ni vikubwa zaidi ambavyo Harmonize aliweza kuvijibu ni kuhusiana na namna ambavyo yeye binafsi amekuwa na bifu na WCB. Of course amekiri na kusema kwamba hakuna bifu kati yake yeye na WCB, bali yeye na WCB ni family na kuna mambo tu ambayo bado hajaenda poa, anategemea kuyaweka vizuri, and from there wanaweza kufanya mambo mengine kwa namna ambavyo wao watakuwa wamepanga kuweza kuyafanya. Ndio ujumbe kamili ambao umetolewa na Harmonize kwamba yeye mnamo tarehe hiyo 9 ya mwezi wa 11 hatoweza kuhudhuria ndani ya Wasafi Festival ambayo inategemea kufanyika eneo la Kijitonyama Posta jijini Dar es Salaam, bali na yeye atakuwa na la kwake, show ya kwake ambayo anategemea kuifanya mkoani Shinyanga jijini humo, I mean mkoani humo. So ni moja kati ya vitu ambavyo ilibidi nikusogezee live uweze ufahamu ni kwa namna gani pia ambavyo mambo yanaendelea, na all the way pia kutokea pale Konde Gang, Harmonize anazidi kuwakilisha chama lake, yani anazidi kutengeneza empire mpya ambayo tunategemea kuja kuiona ikiwa inaleta mapinduzi ya namna yake. And pia kwa wale ambao mlitamani kufahamu ni kwa namna gani Harmonize amekuwa akiendeleza vitu vyake binafsi, kuna baadhi ya watu ambao walihisi kwamba mara baada ya Harmonize kuweza kutoka ndani ya recording label ya WCB, basi anaenda kuanzisha na yeye recording label. E bwana, ningependa kuinform kitu ambacho personally nilikifanya kama sehemu ya exclusive interview na manager ambaye amekuwa ni manager anayesimamia kazi zaidi za Harmonize, lakini pia amekuwa ni moja kati ya mameneja wa mwanzo kabisa ndani ya Konde Gang, na huyu ni manager ambaye anafahamika kwa jina la Chopa the Best. Chopa the Best wakati wanazindua Uno, mara baada ya kuweza kumaliza masuala mengine ambayo alikuwa anaendeshwa, Harmonize akawa ametangaza kwamba atafanyika eneo moja maarufu kama Escapeway ambayo inafanyika jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni jijini Dar es Salaam maeneo ya Posta. No, I mean maeneo moja fulani hivi ya kitajiri hapa Dar es Salaam. Basi Harmonize aliweza kufika pale, na wakati anafanya hii exclusive interview pamoja na Chopa the Best, aliniambia kwamba unapotaja neno Konde Gang, hii hapa sio recording label, na ni kitu ambacho inabidi mkifahamu. Konde Gang sio recording label, na Konde Gang is just a brand name, lakini pia ile ni management ya Harmonize na wala sio recording label. So hapo kuna baadhi ya maswali ambayo nilimuuliza nikawa nataka ufahamu, je, kama hii hapa sio kitu halisi ambacho kinahusiana na masuala mengine yote ya recording label, kwa nini imekuwa ni hivyo? Akasema ni mpango, akasema ni mipango ambayo wao wameiseti na ni lazima itimizwe kwa namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba wanatimiza. So kuanzia siku ya leo, mtu wangu, inabidi ufahamu ya kwamba Konde Gang sio recording label. Konde Gang hii hapa inafahamika kama only a management, kama zile management zingine. Kwa mfano Rayvany ana management and we know that, right? Yeah, Rayvany yuko na management. Lava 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 Lava, I mean Lava Lava pia yuko na yeye na management yake, na tukija kuzungumzia pia wasanii wengine kama Queen Darleen amekuwa pia na ka management kake kengine ambako kwa upande wa huyu mrembo wangu nadhani haina nguvu kivile, that's why hatuifahamu pia kwa social media platforms kivile. Na ukija kuzungumzia wasanii wengine pia ambao wako pale, na Chief Dangote mwenyewe akiwa ni moja kati ya wasanii hao, naye pia yuko na management yake nyingine tena. So ni moja kati ya confirmation ambazo tunaweza tukagundua kwamba huenda kuna jambo linaendelea kati ya Konde Gang na Wasafi, japo Wasafi wanatuambia kwamba wao na Harmonize wanakaribia kumalizana, na kwa upande pia wa Harmonize anasema kwamba yeye na Wasafi wanakaribia kumalizana. Which is which? Maswali ya kujiuliza tu, which one is the right one? Na je, ni kweli hapa kuna figisu zinaendelea ama wao kama wao wameamua kumalizana kihivyo? We don't know. Hakuna mwenye majibu 100%, but we just guessed what we are given it.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.